Sisi nia yetu na lengo letu ni moja tu, kukuletea vijana ambao wameamua kujikwamua kiuchumi katika nchi yetu hii ya Tanzania, ili wewe kijana ambaye unafuatilia kupitia TBC1 uweze kujifunza. Lakini sio kijana tu, mtu yeyote ambaye unafuatilia TBC1 kutoka pande yeyote ile ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi. Hiki ni kipindi cha Chimbo la Kijanja, ni kipindi ambacho kimelenga kukutana na vijana ambao wanajishughulisha na harakati mbalimbali za kiuchumi, za kijamii, michezo na utamaduni. Kwa hiyo leo tumekuja maeneo ya Bunju B kukutana na vijana. Historia, ukija kuisikiliza historia, hawa majamaa, mtu na mke wake, yani unaelewa? Wameamua kufungua kiwanda chao kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, ile sera ya viwanda. Kwa hiyo watatuambia jina lao kwanza, lakini pia watuambie historia yao kuhusiana na hiki kitu ambacho wanakifanya. Jina langu mimi naitwa Moses Yohana Salile, wengi hupenda kuniita Mwenga Kijana. Nitakuwa nawe kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Hebu tumsikie kwanza kijana wa upande wangu wa kulia, alafu tutarudi kwa upande wa kushoto.
Naitwa Gregory Mlai. Ndio, safari yetu ilianzia hapa hapa Tanzania wakati tumepata fursa ya kwenda kusoma nchini Japan. Tulipofika kule tulikuwa katika michepuo tofauti. Mimi nilikuwa katika masuala ya tehama, information technology, na mke wangu katika masuala ya uchumi, economics. Lakini Mheshimiwa Rais alikuja na sera ya viwanda ambayo tuliona ni fursa kwa sisi vijana kuweza kufanya kitu, kuweza kuingia katika sekta hii ya viwanda. Kwa hiyo tukiwa kule kule tukasema namna gani tunaweza tukatumia knowledge hizo, taaluma zetu mbili za uchumi na tehama kufanya kitu katika sekta ya viwanda. Na ndipo hapo tulipokuja na wazo la kuja katika kutumia malighafi yetu ya hapa nyumbani ambayo ni ngozi ya ng'ombe inayochakatwa hapa hapa Tanzania kuweza kutengeneza bidhaa za ngozi hasa hasa mabegi. Kwa hiyo tulitafuta kule kiwanda kidogo, maana unajua viwanda vidogo vina nguvu sana katika uchumi. Tukaanza kujifunza taratibu, mimi nikiwa nimejikita kwenye masuala ya filosofia wa Japani katika kukuza viwanda katika nchi yoyote inayoendelea. Wao sasa hivi wameendelea, lakini mwanzo walikuwa wanaendelea mpaka wakafikia uchumi wa juu kabisa. Namna gani waliweza kukuza viwanda vyao, vitu gani waliviepuka, vitu gani walivichukua. Na wanafilosofia mmoja anaitwa Kaizen. Hiyo ndo nikajikita research yangu nzima ikaingia pale, jinsi gani tunaweza kuitumia philosophy katika mazingira yetu ya Tanzania katika kuanzisha kiwanda kidogo na hatimaye kukua kuwa kiwanda kikubwa. Na mke wangu naye akaingia kwenye masuala hayo hayo, lakini ya sera gani zinazo, maana tulikuwa tunasema tunaingia katika biashara ya bidhaa za ngozi, yeye akajikita sasa kwenye kufanya uchambuzi wa sera au vitu gani vinavyo athiri bidhaa za ngozi na ngozi yenyewe.
Sasa nataka utueleze, ukiwa nchini Japan tumeambiwa umesomea masuala ya uchumi, lakini ukiangalia athari ambazo zinaathiri sekta ya ngozi, hebu tuambie kitu gani ambacho ulikigundua huko?
Kitu tulichokuja kukigundua ni kwamba ndio serikali imeweka sera za kusaidia kiwanda cha ngozi kukua kwa haraka, lakini zinasaidia kwa kiwango fulani, ila bado kuna jitihada kubwa ambayo serikali inatakiwa kufanya. Kwa hiyo kwa kipindi hiko serikali ilikuwa bado inaendelea kuboresha sera zake, na kwa mfano kama mwaka huu na mwaka jana wamezidi kuziboresha na viwanda vya ngozi vinaendelea kuongezeka sasa hivi. Kwa hiyo inaonekana kwamba jitihada ambayo serikali inaiweka katika kuboresha viwanda vya ngozi inaongezeka na ina athari nzuri kwa sasa kulingana na nyuma.
Na kitu gani ambacho kilikuwa kama msukumo kwako ili mpaka ukaenda kusomea kitu hicho?
Kwa sababu kabla sijaenda kusomea, nilikuwa nafanya designing na nilikuwa napenda sana kudesign bidhaa za ngozi kama mapochi, pochi hizi za kike. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa sina ujuzi wa kuitengeneza, lakini nilikuwa na ile hamu ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa na design na nampelekea fundi ananitengenezea. Kwa hiyo nilivyoenda kusoma nje nikapata nafasi sasa ya kuanza kwenda kujifunza sasa jinsi gani hicho kitu kinatengenezwa, nikaweza kukitengeneza mimi mwenyewe, sio kumpelekea tena fundi. Kwa hiyo nilikuwa na hamu hiyo kabla, japokuwa nilikuwa nasoma. Kwa hiyo ilikuwa kama ni seme kitu changu cha pembeni ambacho nilikuwa nakipenda ukiachana na elimu nilikuwa nasoma.
Kabla hujajikita kwenye elimu hii ya utengenezaji mapochi, ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilimaliza degree yangu ya kwanza kwenye uchumi pia.
Baada ya hapo nikafanya kazi kidogo kwenye kiwanda cha Oiso. Kwa ndo hapo nikaanza pia kudesign, kwa sababu pia wao wanatengeneza bidhaa za ngozi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kidogo na pamoja na kudesign vitu kama hivyo. Baada sikukaa muda mrefu sana ndo nikapata nafasi ya kwenda kusoma masters.
Sawa, tumesikia kwa dada hapa akielezea kitu gani ambacho kilimsukuma mpaka akaenda kusomea kitu hichi. Kati yenu wawili, nataka nijue, kati yenu wawili, nani alikuja na wazo la kuanzisha kiwanda?
Nadhani zote zilikutana, wote tulikutana katika wazo hilo hilo. Mimi nilikuwa nataka kutumia, maana kama unavyojua wakati nasoma degree yangu ilikuwa ni mambo ya computer science. Na unavyojua computer science na masuala ya information technology ni katika kusupport business yoyote, biashara yoyote ile, kama kwenye shirika la habari, shirika la usafiri lolote, ile tehama ni kusaidia ufanyaji mzuri wa biashara, zile mpangilio wa biashara. Kwa hiyo nilikuwa na hamu siku moja nifanye kitu hicho kuboresha biashara ambayo tutakuwa tunaimiliki wenyewe. Kwa hiyo ndo hapo wazo likawa pending, ni namna gani nitakuja kuitumia, na huyu naye akaja na namna gani anaweza akatumia passion yake ya designing, vikakutana pamoja tukaanzia hapo.
Kutana kompyuta, masuala ya kompyuta huko na masuala ya uchumi, kutengeneza mapochi, kikaundika kitu. Na nitaka kuingiza masuala yenu kabisa. Vijana wengi wanakwama, wanalalamika mitaji shida. Nyie mmewezaje mpaka mkaanzisha? Mitaji mlipata wapi?
Cha kwanza tulichoanza, tulichagua biashara ambayo au kiwanda ambacho kitahitaji mtaji mdogo sana kuanza. Maana ukiwa Japan ni rahisi kuvutika ukasema ngoja niingie kwenye kiwanda cha kutengeneza simu, smartphone au kutengeneza magari au kutengeneza nini. Ukiingia kule unamezwa na kile kiwanda, maana ni kikubwa sana na kinahitaji mtaji mkubwa sana. Pengine upatikanaji wa mkopo kiasi hicho ukawa usiwe rahisi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuaffect. Tukasema tuanzie na kitu ambacho unaweza ukaanzia tu na mkasi, rula, unaona, sindano ya mkono, vitu kama hivyo, ukaanza kuunda kitu taratibu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulichagua kitu ambacho tunaweza kupata malighafi yake hapa hapa nyumbani. Tukaanza na vitendea kazi vidogo kabisa kwa kawaida nyumbani, na tukaanza kutengeneza kitu. Hapo ndo tulipoanzia. Ndio.
Sawa, soko la bidhaa zenu mnazotengeneza?
Soko letu liko hapa hapa Tanzania na pia nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa Watanzania sasa hivi kuna mwamko. Sasa hivi wanapenda zaidi kununua bidhaa za ndani, kwa hiyo tuseme watu wanaongezeka kuzipenda. Kwa hiyo soko la hapa ndani na pia tunauza nje, kama Japan tunapeleka, US tunapeleka pia tunatengeneza.
Unafikiri ushindani, ukiangalia bidhaa zenu zinaweza zikashindana na bidhaa zinazotoka nje ya nchi?
Ukweli ndio zinaweza kushindana kwa sababu sisi ujuzi tuliopata tumeupatia katika nchi ya Japani, na unajua bidhaa za Japani zinavyoaminika. Kwa hata sisi tukitengeneza, na kwa sababu tuna soko kule Japan tayari, kwa ni lazima tutengeneze kwenye viwango ambavyo vinaruhusu begi likaingizwa Japani, sababu wale pia wana standard zao. Kwa hiyo ikifika Japani wataangalia begi hilo zina standard hiyo kuingia Japani. Kwa lazima tuoperate katika standard hiyo. Kwa hiyo tunakuwa tuna uwezo wa kuexport nchi yoyote duniani kwa sababu tunatengeneza kwa teknolojia ya juu.
Sawa, na katika maonesho ya biashara labda mnahusikaje ili kujitangaza?
Kutokana na tulipoanzia, kama nilivyokuambia, katika kuanzisha kitu kama hichi kuna kuja na vitu vingi sana, ikiwemo kuanza kufundisha. Unapoanza kufundisha vijana wadogo wanaotoka shule za ufundi wanajua kushona vitu kama nguo peke yake, ni ujuzi tofauti kabisa na kushona ngozi. Kwa hiyo inabidi tena unamwanzia darasa upya akifika kwako. Kwa hiyo kitu kama hicho unakuta kinatoka kwenye hali fulani kutomudu labda kwa namna moja au nyingine kuanza kushiriki maonyesho makubwa kwanza, kuanza kujijenga. Bado ni wachanga, kama unavyojua mtoto anapoanza kuzaliwa anaanza kutambaa na nini, na sisi tuko kwenye stage hiyo bado, japokuwa quality yetu ni ya juu sana na tunaweza tukauza begi la tukatengeneza begi la hadhi ya juu kabisa kama linalotoka Marekani au Japan au Spain, lakini katika kuingia sokoni kunahitaji subira kidogo na kuweza kufahamika, na kama unavyoona serikali inakuja kwa support nyingi kwa kuwasaidia wafanyabiashara wadogo kama sisi kwa namna nyingi, hasa katika kusisitiza utumiaji wa bidhaa za ndani, Watu kama viongozi na nini wanavutika kuhamasisha Watanzania wapende bidhaa zao. Na katika kujenga viwanda haimaanishi tu mtu anayejenga kiwanda ni yule anayeanzisha utengenezaji, bali hata ule mnunuzi pia anashiriki katika kujenga kiwanda hicho. Kwa hiyo kwa pamoja tunasogea siku baada ya siku, tutashiriki maonyesho makubwa.
Sawa, unafikiria kijana ana nafasi gani katika kukuza uchumi wa viwanda Tanzania?
Vijana wana nafasi kubwa sana. Kwanza ana nguvu kwanza, ana nguvu ya mwili na akili pia na kufanya mambo, na vile vile ni asilimia kubwa pia ya population, ile wingi wa watu katika nchi yetu ya Tanzania, na vile vile anaweza akaanzia chini, bado ana muda mrefu wa kufanya kitu akaanza nacho polepole. Kwa hiyo vijana wana mchango mkubwa sana, na serikali inawaangalia pia, kama serikali ya Rais John Pombe Magufuli imekuwa ikiwaandalia na kuandalia mazingira mazuri ya ufanyaji biashara. Ukiangalia labda miundombinu inavyojengwa, mabarabara, ndege zinanunuliwa, reli zinajengwa, mameli yanatengenezwa, viwanda vinahamasika, vina kodi zile zinazomzuia mfanyabiashara mdogo asiingie katika soko zinaondolewa. Serikali imejitahidi kwa hali kubwa sana. Kwa hiyo na kijana wa Kitanzania ana nafasi hiyo, maana rais hawezi akafanya kila kitu peke yake. Lazima kijana saa aingie pale na atumie hizo fursa taratibu. Sio lazima aanze na kitu kikubwa sana, anaweza akaanza kitu kidogo, kinaenda kinakuwa kinakuwa, kijana bado ana nguvu na anaweza akakimbizana nacho mpaka kinakuwa kikubwa. Ndio.
Sawa, na kwako kuna mabinti wengi ambao wanatamani hata na wao wawe na kiwanda kama wewe. Hivi unafikiri ili wafikie hapo, vitu gani vya msingi vya kufuatilia?
Ni kwamba awe na ujasiri tu kwamba anaweza, kwa sababu labda wanawake tunaona kwamba sisi lazima tutegemee mtu, lakini uwe na ujasiri kwamba unaweza ukaanzisha kitu na ukaweza kukisimamisha, ukawa na malengo yako na ukaweza kuyafanikisha. Kwa hiyo ukianza polepole inawezekana pia, sio lazima uwe unajijengea kwamba labda nitamtegemea mtu fulani. Kwa hiyo inasaidia.
Upatikanaji wa ngozi nchini ukoje?
Upatikanaji wa ngozi upo, kwa hiyo sana sana tunatumia katika hivi viwanda vyetu vya ndani. Kwa hiyo vipo ambavyo vimekufa na ambavyo vinafanya kazi, kwa vile ambavyo vinafanya kazi tunapata ngozi kutoka kwenye viwanda hivyo.
Kitu gani cha kwanza ambacho unafanyia kwenye ile ngozi?
Kwanza ngozi tukishainunua, tukiipokea lazima tuikague. Kwa sababu ubora wa begi au uzuri wa begi inategemea ile ngozi ulioipata ni nzuri kiasi gani. Kwa hiyo tunasema tuikague ngozi, tuisafishe, ianze sasa kwenda kwenye mchakato wa kuweza kutengeneza begi. Kwa hiyo hiyo ndo hatua za kwanza tunazozifanya.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa ataingia mtu ambaye anakata, labda design imeshakuwa tumesha design, tunampa mtu ambaye anakata, atachora na kukata. Zikitoka hapo zinaenda sasa kwenye kuandaliwa. Kwa hiyo unakuta begi lina mchakato mwingi, kwa hiyo litaenda kuandaliwa kwa watu tofauti tofauti mpaka litafika kwa mshonaji. Mshonaji atashona, likitoka kwa mtu anayeshona litaenda litasafishwa, na baada hapo linaenda kwa mtu ambaye atakagua kama ile begi lina ubora, stichi zote zimepita sawa, halifumuki, yani halijashona vibaya, kwa hiyo linakaguliwa kote na linapakiwa tayari kwenda kwa mteja.
Begi la ngozi linaweza likadumu kwa muda gani?
Kwa miaka mingi sana.
Kama
Miaka mingi. Tuseme labda kuanzia kwa mfano kwa sisi labda begi letu labda tunaweza tukampa mtu garantia miaka 5. Kuendelea huko sasa tuseme labda mtu usiwe mtunzaji kabisa utakaa nalo miaka 5. Lakini kuendelea mtu unaweza kukaa nalo muda mrefu sana, watu wanaachia hadi wajukuu mabegi ya ngozi. Ngozi inakaa muda mrefu sana.
Kumekuwa na imani kwamba bidhaa za ngozi zina bei kubwa kuliko zile za Kichina, tuseme hivyo. Na wewe unataka uambie nini Watanzania juu ya bidhaa za ngozi?
Kwanza ukuaji wa nani, kuwa na bei kubwa, kuna vitu vingi vinavyochangia hapo katikati. Kwa mfano mtu yuko tayari kununua begi la 7,000 mara labda mara 10 kwa mwaka, lakini ambao ni 70,000, badala ya kununua labda begi la 50,000 moja likamaliza. Kwa unaona huyu aliyekuwa ananunua kidogo kidogo na anaharibika kila mara, Amepoteza vitu vingi tu, sio ile bei ya begi peke yake 7,000, bali hata ile nauli ya kuifuata Kariakoo kuja, anaenda tena Kariakoo kuja, vinaingia kwenye gharama ya kupata mabegi 10 kwa mwaka, si ndio? Lakini akinunua begi moja la zuri kama hili hapa, linakaa muda mrefu na ananunua mara moja. Unaweza kukuta mtu huyu amenunua labda 70,000 au 100,000 ile begi, kakaa nalo miaka 5. Na kitu kingine, ngozi kama ulivyosema ni bidhaa adimu sana duniani kote. Bidhaa ngozi ina heshima yake pia. Hata kijana kama wewe au kiongozi akibeba begi kama hili akasema hili mimi ni kiongozi wa Tanzania, nimebeba bidhaa begi kutoka Tanzania, ina hadhi yake pia. Kuliko unakuta huku unahamasisha kitu fulani labda wakati umebeba begi la Kichina. Kwa hiyo unakuta vitu vingi vinachangia kwa ngozi kuwa na hadhi yake na heshima yake vile vile. Kwa hiyo bidhaa za Kichina ni naweza kusema ni kama utapeli fulani hivi kwamba unakipendezesha kwa nje lakini sio. Kwa mfano kuna hizi ngozi zilizoingia sokoni sasa hivi kutoka nje vile vile, wanajaribu kuitengeneza ifanane na ngozi. Hiyo imekuwa ikiua hata imechangia hata kuua baadhi ya viwanda vyetu vya ngozi hapa ndani, lakini serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ikikabiliana navyo kwa kupandisha kodi kule na kuongeza juhudi katika kukuza viwanda vya ndani, inasaidia sana kitu hicho. Lakini ilikuwa imeshafikisha ngozi katika hatua mbaya sana. Hata mke wangu hapa aligundua hiyo katika tafiti zake kwamba uingizaji wa hizo ngozi ambazo sio halisi zinaua soko la bidhaa zetu za ndani. Maana kitu kama hichi kunaponunua ngozi, mtu anajua nikifuga ng'ombe licha kuuza maziwa na nyama, tuna viwanda vya kuchakata ngozi, inamuongezea mkulima ile ari ya ufugaji. Umeona? Kwa hiyo unaponunua bidhaa ngozi umesaidia vitu vingi sana katika nchi. Ni mnyororo mrefu mpaka kufikia begi la hivi hapa lilipo. Kwa hiyo linamhamasisha mfugaji, linamhamasisha wale wanaohudumia mifugo wampe chanjo husika ili kupata ngozi nzuri. Kwa hiyo ngozi ina mchakato mwingi kuliko zile chemical tu zinachanganywa 1 2 3 afu wana print kama karatasi inatoka kitu kama ngozi, lakini sio ngozi. Ndio.
Sawa, umezungumzia kwa mfano hii sasa, ukikuta dukani, kitu gani ambacho kinaweza kikaonyesha kwamba hii ni bidhaa kutoka Tanzania? Hauoni kama pia bado tutaendelea kupata shida?
Ndio. Bidhaa kama hii ikishatoka hapa imeshakaguliwa tayari kutoka hapa ndani kwetu, tunaiwekea nembo yetu. Inatokea nembo yetu na inaenda na ndani pia kuna sehemu imeandikwa pia Made in Tanzania, na hii bidhaa inakuwa tayari imeshaidhinishwa kwamba sasa inaweza kaenda dukani na ni mali na ni bidhaa kutoka Tanzania. Umeona? Kwa hiyo bidhaa kama hii unakuta ni fahari yetu, lazima tujivunie, na muda viongozi, wanafunzi, wafanyakazi wa umma na wa binafsi wajivunie kutumia bidhaa za Kitanzania. Ndio.
Sawa, nitakuuliza swali kuhusiana na ishu ya bei. Ngoja tuingie huko. Katika tafiti yako ambayo umefanya kuhusiana na bidhaa za ngozi au matumizi ya athari zinazo nani kuhusiana na ngozi. Brother hapa akataja moja, lakini nataka uzitaje taje vitu gani ambavyo ulivigundua huko.
Vitu ambavyo
Vina yes, sekta ya ngozi.
vinaathiri Ni vitu vingi hasa hata ukiangalia ujuzi pia, ukiangalia hatuna vyuo ambavyo vinafundisha ile kutengeneza ngozi, ile process. Kwa hiyo unakuta labda ambao wameanzisha viwanda vya ngozi labda walitoa ujuzi nchi za nje na nini. Kwa hiyo hakuna wengi, hamna watu wengi wenye ujuzi wa kutengeneza, hakuna watu wengi wenye ujuzi wa kufuga ng'ombe ambaye atakuja kutoa ngozi nzuri, kwa sababu kama alivyosema kwamba ngozi sio utengenezaji wa kiwandani, inategemea kwamba mfugaji amemfugaje. Kuna wengine wanawapiga chata, vile wanavyowapiga mafimbo yanaathiri ngozi ile. Kwa baadaye ikija kuchakatwa huku inakuwa ina makosa mengi kiasi kwamba kuja kutengenezea bidhaa inakuwa ina alama alama nyingi. Kwa hiyo unakuta vitu vingi kama hivyo vinakuwa vinaathiri.
Sawa, na kama hiyo uliobeba hapo hii ni unaweza kutumia siku ngapi kutengeneza?
Siku moja, kama ni pochi moja tu inachukua siku moja, kama ni design moja na yani mteja wa jumla. Lakini kama ni mteja anataka hii tu tumtengenezee tuanze mwanzo, ni pochi moja, inachukua muda mrefu zaidi. Lakini kama ni nyingi, ni rahisi pia. Kuna mashine ambazo tunaziingiza zinaongeza ile spidi.
Kwa kama mteja anakuwa anataka kwa pisi nyingi, bei inakuwa inapungua.
Naweza kuongezea kitu hapo, kwa maana kwamba anapotengeneza begi moja kama hilo kwa siku moja, maana inabidi aandae kama zile process alizosema kwamba unabidi ukate, ikaandaliwe, ifanye nini, inaweza ikachukua siku moja kutengeneza begi kama hilo. Lakini haimaanishi kwamba kwa siku 10 atatoa mabegi 10. Hapana. Kwa maana kama angekuwa na mabegi 20 ambao wakati anakata hili atakata na mengine 9 au 20, si ndio? Wakati anaenda kuandaa hili akaandaa na vitu vingine hapo hapo 20, unajikuta vile au mabegi 20 ataisha mapema zaidi kuliko angekuwa anafanya moja leo, kesho tena anafanya moja, kesho kutwa anafanya moja. Utakuta ndani ya siku 10 anatoa mabegi 10. Lakini wakati anakata, labda wakati nafuta hapa kulikuwa na jingine tena nikafuta na jingine tena nikafuta, jingine nikafuta, itanisaidia nitengeneze mabegi mengi kwa wakati mmoja kuliko nikifanya moja moja. Na hiyo tunaisoma pia katika filosofia wa Japani, katika kusoma zile factory chain of manufacturing zile, kuna vitu vingi ambavyo vinaangaliwa hapo katikati katika kutunza zile rasilimali. Maana nchi kama hizi kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha viwanda vikue au visikue. Maana katika ufanyaji kazi wa kiwanda chochote kile, kuna vitu ambavyo vinaweza vikapotea ndani ya kiwanda bila mwenye kiwanda kujua. Kwa mfano issue ya material, kwa mfano alivyosema lazima ngozi ikaguliwe ndio ichukuliwe. Maana utajikuta kutokana na ngozi ilivyochakatwa vibaya au ng'ombe alivyotunzwa vibaya, unanunua ngozi ya square feet ya 50 au ngapi, lakini utakuta vitu vingi sana unavitupa, lakini umeshakilipia. Kwa hiyo unajikuta unanunua kitu ambacho hukitengenezei bidhaa, kwa hiyo inashusha viwanda, nani, ukuaji wa viwanda. Umeona? Kwa hiyo upotezaji wa muda, vitu gani vipangwe, kwa mfano anapomaliza kukata nani apokee, kusiwe na upotezaji wa muda katika ufanyaji kazi wa viwanda, kusiwe na defects zile product ambazo zimeharibiwa nyingi sana zinaua viwanda. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza pia nchini Japani katika ukuzaji wa viwanda, ambao inabidi kwa mfano wizara yetu ya viwanda au SIDO na nini ivijue na ivifundishe. Umeona? Ivifundishe kwamba vitu kama hivi vinaweza vikaua kiwanda, japokuwa kina mashine nzuri, kina watu wa kutosha, lakini wale watu wasipotumiwa vizuri pia inasababisha kiwanda kikashuka. Unalipa mishahara kuliko product unazotengeneza. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi kupanga zile wale wazalishaji wakaeje, mafundi wakae vipi, wawe na ujuzi gani, hata ile kiwango tu cha kutumia talent ya mtu akae sehemu hii, kama hivyo kwenye mpira kwamba goalkeeper atakaa golini, beki atakaa hivi, huyu ni mzuri wa kona atapiga kona. Ndivyo ilivyo katika viwanda vile vile. Sasa Wajapani pia wamechambua hivyo vitu na kuviandikia research nyingi sana, ambavyo nimevipitia wakati wa research yangu kwamba ni lazima nchi ili ikuwe viwanda, vitu hivyo vidogo vidogo viangaliwe na vifanyiwe ufumbuzi mapema kabisa. Ndio.
Sawa, swali la kizushi kwenu. Swali la kizushi. Mmekutana huko huko au mlikutana hapa kabla ya kuondoka?
Tulikutana hapa kabla ya kuondoka. Tulikutana hapa tukachumbiana, tukaoana. Baada ya muda mfupi wa ndoa yetu ndio tukabahatika kwenda Japani, tukaondoka pamoja. Ndio.
Changamoto gani ya kusoma na kwenda kusoma na mumeo nje ya nchi?
Labda tuseme hakuna changamoto sana, zaidi ni support, kwa sababu ningemwacha huku mimi ndo ningekuwa nachanganyikiwa, si ndio? Kwa hiyo
Brother nasikia lakini ungechanganyikiwa.
Kwa hiyo kuwa naye naona ni bora zaidi.
Au ungekuta mke. Kijana ambaye umeamua leo kutufuatilia ukiwa nyumbani kwako au upo katika mihangaiko ukasema chimbo la kijanja sitaki linipite, basi ukawasha tu simu yako na kufungua TBC online ukatufuatilia sisi Chimbo la Kijanja. Leo Mwenga Kijana nimekuletea darasa kutoka kwa kijana Gregory pamoja na Fei, vijana ambao wameamua kuishi katika ndoto yao, ndoto ya kumiliki kiwanda cha utengenezaji wa bidhaa za ngozi kutokea maeneo haya ya Bunju jijini Dar es Salaam. Umejifunza vitu vingi sana kutoka kwao, historia yao, namna ambavyo wameanza mpaka wameweza kuanzisha kiwanda chao kidogo hiki ambacho kinajihusisha na utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Basi mimi Mwenga Kijana navaa hili na pochi yangu hapa naondoka. Jamani, kweli ni bwana? Haya bwana.
Hili ni chimbo la kijanja na TBC inakupa we kijana yo nafasi ya kupanga mitikasi na kudiscuss. Kila kona ya mtaa tunaibuka, asubuhi na amka na waza, je, wakati utafika wa kipindi kuanza. Ili ni